Nataka sasa sisi ni wawakilishi wa viongozi tuandae makongamano ya au muite kikao, tukutane na wamachinga mkoa wa Dar es Salaam. Tuitishe sasa wale tunaowaongoza tuje kuongea nao, na haya mliojifunza nyie ndio mtaongea siku hiyo. Hivyo hivyo bodaboda, muandae mkutano wa bodaboda tukutane nao, na wazungumzaji wakuu watakuwa nyinyi wenyewe. Mtakubaliana nami kwamba nilipoingia mkuu wa mkoa muliniomba makongamano hayo, muliniomba, nikawaambia kwa sababu nimeingia tutaongelea matatizo, nataka tukikutana tuongelee mafanikio. Sasa tunayaona. Sasa mikutano hiyo ndo rasmi sasa inaweza ikaandaliwa. Tunacho cha kuripoti, tunao mpango kazi wa kuripoti kwa wenzetu yote mliokuwa mnafanya ambayo yamekuwa na mafanikio, na hiki mlichoenda kuongezea, tutakuwa na mkutano mzuri sana.
Ziara yetu ilikuwa na makundi matatu. Kundi la kwanza ni wadau husika wa ile kazi ambayo ilitutuma, ambao waliongozwa na viongozi watano wa bodaboda mkoa wa Dar es Salaam na viongozi watano wa machinga katika mkoa wa Dar es Salaam. Dhumuni la ziara yetu ya mafunzo ambayo tulienda ilikuwa kwanza ni kuona namna gani ya mfumo wa uendeshaji wa biashara zote mbili kwa maana ya bodaboda pamoja na machinga. Lakini pia tulienda kujifunza kuangalia fursa za kibiashara zinazoweza kupatikana miongoni mwa makundi haya kati ya Watanzania na Warwanda. Lakini pia tulienda kujifunza ushirikiano na mahusiano ya kisekta ambapo pia tulipata nafasi. Jambo jingine kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuliloenda kujifunza ni masuala ya usafi. Tukiri kwamba Meya wa jiji la Kigali alitupa ushirikiano na anasema asante sana, kile mlichokubaliana ndicho ulichokifanya. Hii ilikuwa ni dhamira yetu, na anasema mlikubaliana, na anasema bana yuko tayari atakuja kwako na wewe kukutembelea.
Katika upande wetu wa usafirishaji, utoaji huduma wa pikipiki za magurudumu mawili na matatu, moja ambalo wenzetu wameweza kuwini, wamewini katika upande wa usimamiaji wa sheria. Pikipiki huwezi ukatoka nyumbani bila kuwa na elementi mbili, na dereva huwezi ukajifunza leo kesho ukaingia barabarani, haiwezekani. Lazima upelekwe sehemu ukafanyiwe training. Je, unaweza kuendesha pikipiki? Na je, unazitambua sheria na kanuni za usalama barabarani? Baada ya kuwa uko vizuri ndio utaweza kuruhusiwa kuingia barabarani.